Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu, na nafahamu kubwa sasa hivi linalozungumzwa ama kitu kinachozungumzwa ni kimoja tu, kuhairishwa kwa mchezo ambao ulikuwa unatakiwa kuchezwa au ulivyohairishwa mchezo wa Simba na Yanga ulikuwa uchezwe, lakini hicho ndio yaliyotokea, ndo hayo ambayo yametokea, na kila mmoja bwana, watu wamekuwa na mitazamo mbalimbali. Kila mmoja amekuwa akizungumza kwa kile ambacho yeye anaona, na kila mmoja ana haki ya kuweza kuzungumza kwa jinsi ambavyo tukio limetokea au mambo ambayo yameweza kuweza kujitokeza. Na hii imekuwa gumzo zaidi mara baada ya uamuzi ambao Yanga waliamua kuweza kuchukua kwa kukataa mabadiliko ya ratiba ya mchezo kama ambavyo taarifa iliweza kuweza kutolewa. Sasa bwana ameendelea kuweza kupita pita huko sehemu tofauti tofauti kuweza kuangalia wadau wanasemaje, wadau wanazungumza lipi, mtazamo wao ni upi. Bwana mmoja anafahamika kama Amani Martins, huyo ni mwandishi anafahamika kama Amani_Martins kwenye Instagram, ndivyo ambavyo anatumia kupita kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa EFM Tanzania. EFM Tanzania wamechukua ule ujumbe ambao wameuandika bwana Amani Martins na wameuposti kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii pia na wao wa Instagram hapo. Sasa na mimi wacha niusome kama ambavyo ameandika bwana Amani Martins. Anasema hivi: moja ya matukio mabaya zaidi niliwahi kuyaona kwenye mpira wa nchi yetu ni jambo kubwa na baya kuliko unaweza kuyaona kwa haraka. Yanga na Simba ni zaidi ya timu, ni utamaduni wa nchi, zimebeba mioyo ya watu. Hii ni rekodi mbaya sana kwenye uendeshaji wa mpira wetu. Anaendelea kuandika, anasema katika makasiriko na masikitiko nilionayo, najiuliza mambo yafuatayo. Moja, katika hili la leo, mtu aliyekuja kuwalaumu Yanga anawalaumu kwa lipi? Wanalaumiwa kwa kufuata kanuni? Kanuni inasema mabadiliko yafanyike saa 24 kabla ya haikufuatwa. Sawa, mmesema watumie busara. Yanga hii ambayo kila siku inavutana na TFF, viongozi wao wanafungiwa na mambo mengine yanayotokea, wanaambiwa mpira unaendeshwa kwa kanuni, fuateni kanuni. Katika yale yanayoumiza kanuni, yanayowaumiza kanuni zifuatwe. Katika hili busara itumike. Labda TFF watakuja na kipengele cha kikanuni ambacho Yanga na viongozi wake wote hawakijui kama ilivyo sisi wadau wa kawaida. Mbili, kama busara imeshindwa kutumika, walioshindwa kutumia sio Yanga pekee. TFF wanaotuambia walipokea maelekezo kutoka Wizara ya Habari. Tusubiri wote watupe ufafanuzi, lakini hadi sasa ni wazi kuna mahali kuna viongozi wametuangusha. Kuna busara, hekima na stadi nyingine za uongozi hazikutumika ipasavyo, ndiyo maana hili limetokea. Jamaa anaendelea kuandika. Tatu, hebu wataalamu watujibu kuhusu ile mipaka iliyowekwa na FIFA katika kutofautisha serikali kwenye mabano, akaandika wizara, na mpira kwenye mabano TFF. Yes, nafahamu serikali ina dhamana ya juu kabisa, lakini kuna mstari wa kujitenga na mpira. Sijafahamu katika hili huo mstari unahusikaje na umezingatiwa kwa kiasi gani? Mwenye kujua anieleze. Moyo wangu umepata tabu sana. Kuna shida kubwa mahali hili, madhara yake ni makubwa kuliko shabiki wa kawaida. Ushauri, kama swala ni busara, bado ipo nafasi ya kutumia busara. Bila shaka haipaswi kuumiza Yanga, haipaswi kuiumiza Simba. Mungu ubariki mpira wetu. Jamaa, ndivyo ambavyo amemalizia hivyo kwenye kile ambacho amekiandika. Huyu jamaa anafahamika kama Amani_Martins, na hicho nilichokisoma ni kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa Instagram wa EFM Tanzania, na wao wamechukua kama ambavyo ameandika Wakaweka hapo. Na baadhi ya wadau pia wameweza kuweza kuacha maoni yao pale kwa kadri ambavyo nao pia wamesoma ujumbe huo ama kile ambacho kimeweza kuweza kuandikwa. Mwingine anasema mimi nauliza tu, kwani Simba hawakuja uwanjani? Ina maana anasema kwa nini Simba hawakuja uwanjani? Ina maana walikuwa wanajua kinachoendelea. Ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema taarifa TFF wametoa, wameshindwa hata kuomba radhi kwa mashabiki kwa kitendo cha kubadilisha muda. Kweli Meki aliongea. Ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba ameandika hapa maoni yake, anasema naumia waliotoka mbali kuja kuangalia mechi na wamelipa viingilio, hii inaumiza sana. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, acha nisome watu kama wawili hivi, wawili watatu. Anasema TFF kuna tatizo, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, watu wengi sana, kila mmoja ameweza kuweza kuandika mtazamo wake, ameweza kuweza kuandika kile ambacho anakiona. Anasema ya mwisho kwa sasa anasema ameandika mimi ni Simba ila kwa walichokifanya Yanga na waunga mkono. Ndivyo ambavyo ameandika na hajasema ameandika hivyo, anafahamika kama Antuna. Haya, mwingine anaandika anasema my team big up. Kwa suala la mamlaka za juu zimesema mechi isogezwe, ni sawa sawa. Anasema ni sawa na si sawa. Alafu akaandika moja, maana sheria za FIFA haziruhusu serikali kuingilia masuala ya kimichezo. Mbili, inatakiwa taarifa kama hizo kubadili game time timu zipate mapema, not the less than 24 hours. Ya, tatu, mamlaka tajwa haijatoa sababu mufilisi wa kwa nini wamesogeza mbele mtanange. Nne, kuna watu wamepata loss za hatari with the blink of an eye just like that. Ndivyo ambavyo ameandika yeye kwa mtazamo wake kile ambacho amekiona, na wengine wengi tu watu kila mmoja amekuwa na mtazamo wake tofauti. Kila mmoja ana machungu yake, kila mmoja ana masikitiko yake kutokana na kile ambacho kimeweza kuweza kutokea. Maoni yako ni yapi? Andike kupitia hapo Voice Kitaa TV. Mimi kazi yangu ni kuweza kuyapitia alafu kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe. Sasa mtanange haujatajwa ni lini utachezwa mara baada ya kuweza kuhairishwa au mara baada ya kuweza kufutwa, basi itaendelea kuweza kutaarifu kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.